Hata kama wanadamu wenzio wakikudharau, ina maana hautajisikia chini au hautajisikia vibaya au hautajisikia namna fulani. Unaweza ukacheka tu alafu ukaona kwamba hawa pia hawajui wanayofanya, hawajui wanayosema, kwa sababu nao pia wangeelewa. Kamwe hauwezi ukaanza kufanya kitu ambacho labda kitaonyesha labda majigambo kwa mtu mwingine. Tunaendelea na kitabu chetu cha The Purpose Driven Life, Rick Warren. Chapter number 8 iko titled au inaongelea au imepewa headline ya Planned for God's Pleasure, kwamba sisi tumepangwa au sisi ni mpango wa furaha wa Mwenyezi Mungu, yani kwamba we are planned for God's pleasure. Chapter hii inaelezea kuwa tumeumbwa kwa ajili ya kuleta au kumletea furaha Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu hakuhitaji kutuumba sisi. Labda alikuwa na shida fulani kwamba anatuumba sisi ili atatue shida yake, lakini issue ni kwamba alichagua kutuumba sisi kwa furaha yake yeye mwenyewe. Yani yule mtu ambaye amefurahi anaamua tu kufanya kitu fulani, ndivyo kwa Mwenyezi Mungu ambavyo ilikuwa kwamba alituumba yeye kwa makusudi yake mwenyewe, kwa furaha yake mwenyewe, lakini sio kwamba alikuwa na shida sana anahitaji kutuumba sisi. Chapter hii ndio inavyoongelea. Kwa hiyo hapa tunapata dhumuni la kwanza au kusudi la kwanza kabisa la kuumbwa kwetu, ambalo ni kuchagua kuishi maisha ambayo tunajua yatamletea furaha Mwenyezi Mungu. Aha. Hili ndio kusudi la kwanza kabisa la kuumbwa kwetu. Kwamba kusudi hilo tunatafuta kwa sababu tunatafuta wote kwamba kusudi, kwa nini sisi tumeumbwa, si ndio? Na tunaona sasa kwamba kusudi la kwanza ni kutafuta kuishi au ni kuishi kwa namna ambayo tunajua kwamba itamletea furaha Mwenyezi Mungu. Basi ukishafahamu ukweli huu, moja kwa moja kamwe hautajisikia au kujihisi kama hauna thamani katika maisha haya, kwani sasa thamani yako iko wazi kabisa. Unajua kabisa kwamba wewe umeumbwa kwa ajili ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Sasa na hasa ukiweza kukutimiza kusudi hilo kwamba ukaamua kuishi kwa njia ambazo unajua zitamridhisha Mwenyezi Mungu, zitamfurahisha Mwenyezi Mungu, ina maana utakuwa unatimiza kabisa kile ambacho yeye alikikusudia. Sasa unapoelewa kuwa wewe ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu alikuchagua kwa mapenzi makubwa kabisa na kuamua kukuweka hata uwepo milele, na uwepo wako unampa furaha kubwa sana yeye, basi hii peke yake ni thamani kubwa sana ya kila mwanadamu kama akilifahamu hili. Yaani ukifahamu tu, ukielewa tu kwamba mimi Mwenyezi Mungu amenichagua na amenichagua niwe kiumbe wa milele na nipo hapa ili kumpa yeye furaha, basi ukilijua ili, ukielewa hasa kwa maana yake halisi, basi ina maana hii ni thamani kubwa, itakuletea thamani kubwa sana. Hata siku moja, hata kama wanadamu wenzio wakikudharau, ina maana hautajisikia chini au hautajisikia vibaya au hautajisikia namna fulani. Unaweza ukacheka tu alafu ukaona kwamba hawa pia hawajui wanayofanya, hawajui wanayosema, kwa sababu nao pia wangeelewa. Kamwe hauwezi ukaanza kufanya kitu ambacho labda kitaonyesha labda majigambo kwa mtu mwingine, au kitu ambacho kitakufanya wewe ujihisi labda eti wewe ni bora kuliko mwingine. Unajua, hata kama wakati unaona kwamba wewe umefanikiwa kwa vitu fulani afu kuna watu fulani wanapata shida kuhusu vitu fulani, wala sio kwamba eti wewe ni bora zaidi, wala sio kwamba wale wamekosea zaidi. No, wakati mwingine Mwenyezi Mungu hutengeneza mambo yake namna hiyo. Kwa mfano, kuna history ni ya zamani kidogo, nilisoma hii katika kitabu cha dini. Kulikuwa kuna wavuvi wawili wanavua, mmoja anamwamini Mwenyezi Mungu, mwingine yeye anaabudu masanamu nini na vitu vingine. Kwa hiyo huyu anaabudu masanamu akawa anavua samaki wengi sana, anataja majina yao hiyo miungu yake, masanamu sanamu anataja, anavua samaki wengi, anafanikiwa. Huyu bwana mwingine anataja Mwenyezi Mungu huku, lakini anataja Mwenyezi Mungu lakini havui kitu chochote. Siku nzima, asubuhi, mchana mpaka jioni, yani hamna kitu chochote. Jioni yule bwana anaondoka amejaza mitumbwi na mitumbwi, mitumbwi yake sijui mitatu, minne, mitano, yote imejaa samaki. Huyu jamaa hajapata chochote. Anavuta ile ndoano ya mwisho, anapata samaki mmoja. Wakati bado kamshika hivi amefurahi, anamshukuru Mwenyezi Mungu, yule samaki akateleza akarudi kwenye maji. Giza linaingia tayari, huwezi tena kuvua hapo. Anarudi nyumbani hajapata kitu. Sasa kuna malaika wakawa wanamuuliza Mwenyezi Mungu, mbona huyo anakuabudu, hakushirikishi, anakuweka juu mbele wewe peke yako, kwa nini imekuwa hivi? Lakini yule tazama, yeye anakushirikisha, amewaweka viumbe wengine kwamba wao ndio Mungu, na zaidi sio hata viumbe, yani masanamu tu yamechongwa, yeye ndo anaona ni miungu, lakini ona yeye alivyopata. Kwa nini huyu anataabika na anaenda kulala njaa usiku leo na familia yake, lakini ona yule ambaye amefanya mambo ya vile?
Mwenyezi Mungu akamwambia njoo utazame. Akaambia huyu ambaye unaona anataabika atakapokufa mafikio yake ni pale. Akaoneshwa, anaonyeshwa pepo yake, vitu atavyomiliki, nini, starehe ambazo huku hazipo wala hatuzijui. Alafu anaonyeshwa sasa na upande mwingine yule mwingine, na huyo bwana ambaye unaona kwamba amefanikiwa, anafanikiwa, tazama naye atafikia pale. Malaika anaona, anasema aisee, kwa namna hii basi ni bora huyu aendelee hivi hivi, na huyu mwenye kuchuma vitu vingi, mwenye kufanikiwa hapa si lolote, si chochote, you see. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kuna namna anayojua. Kuna muda anaweza kukuletea matatizo mengi, lakini katika kupitisha katika matatizo huenda anakuumba uwe bora zaidi. Na tunafahamu kwamba matatizo hayatufanyi chochote isipokuwa yanatuboresha zaidi, si ndio? Through hardships we learn, through hardships we grow. We learn a lot of things. Tunajifunza vitu vingi sana katika kupitia matatizo mbalimbali yanayojitokeza kwenye maisha yetu. Sasa tuangalie maisha gani yanayomletea furaha Mwenyezi Mungu. Haya ni maisha ambayo mtu ataishi kwa kutafuta Mwenyezi Mungu ametuagiza kitu gani, ametuelekeza kitu gani. Haya ni maisha ya kufanya ibada na kujiegemeza au kuegemeza imani yako kwa Mwenyezi Mungu yote kwake yeye, sawa sawa. Yaani kumweka mbele kwa kila jambo katika maisha yako na kufuata yale yote aliyoamrisha na kuacha yale yote ambayo amekataza. Bila shaka mwanadamu akiishi maisha haya atakuwa ni mwenye kuleta furaha kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Na hili ndio hasa kusudi la kwanza la kwa nini sisi tumeumbwa na kwa nini sisi tupo hapa leo hii. Ukielewa hili, ndugu yangu, hautapata tabu kuanzia leo. Shida zote zikitokea wewe utakuwa unajua tu ni kwa sababu. Kile unachopitia ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amepanga iwe hivyo. Na njia rahisi zaidi ya kukamilisha hili ni kufanya kila kitu kama vile unamfanyia Mwenyezi Mungu. Fikiria biashara yako, fikiria unapohudumia familia yako, fikiria unapofanya yani kitu chochote kile. Fanya kama vile unamfanyia Mwenyezi Mungu. Je, ungekuwa unamfanyia Mwenyezi Mungu ungefanyaje? Ungefanya katika kiwango kidogo? Lazima ungefanya katika kiwango kikubwa. Sawa sawa. Kwa hiyo iwe katika kulala kwako, kula kwako, kutembea au kufanya chochote kile, ufanye kama vile unamfanyia Mwenyezi Mungu, basi itakusaidia sana uweze kufanya katika ufanisi wa juu kabisa, uwazi, ukweli, ubora na usawa na haki. Kwani hautapenda kuchafua au kutia doa ibada yako ambayo ndio tunajua kuwa inamletea furaha Mwenyezi Mungu. Fikiria. Yaani kama kila mtu angeelewa hili, unafikiri nani angependa kutia doa katika hiyo furaha ambayo anamrudishia Mwenyezi Mungu? Wewe unafikiri ingekuwaje? Mwisho wa chapter hii Dr. Rick Warren anatupa point ya msingi. Kama mwisho wa kila chapter kuna point ya msingi ya kujifunza ambayo anasema kwamba tumeumbwa kukamilisha furaha ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio kila mtu aondoke nayo leo. Na pia kwenye mwisho wa kila chapter huwa kuna swali la kujiuliza. Maswali yanatusaidia sana kutengeneza fikra ambazo zinaweza zikawa msaada mzuri sana kwetu ikiwa kama ulipitwa na chochote katika somo. Lakini uzuri somo liko katika audio, ina maana unaweza ukasikiliza, ukasikiliza, ukasikiliza na ukasikiliza na tena na tena. Na siri ipo kwenye marudio. Kila unaposikiliza zaidi, ina maana utakuwa unaendelea kujifunza zaidi. Sawa. Swali la leo ni kwamba ni mambo gani naweza kufanya kama namfanyia Mwenyezi Mungu moja kwa moja? Unaona nilivyo liuliza, sikuuliza ni mambo gani wewe unaweza kufanya. No, nimeuliza ni mambo gani naweza kufanya, sio mimi Ezden Jumanne. Ila hili swali unapolisikia lipite kichwani mwako kama wewe ukiuliza nafsi yako. Kila mtu ajiulize, ni mambo gani mimi naweza kufanya kama namfanyia Mwenyezi Mungu moja kwa moja? Fikiria familia, fikiria marafiki, fikiria ndugu, fikiria wateja wako, wafikiria wazazi wako, wafikiria, yani fikiria kila mtu, yani fikiria kila kitu ambacho unakifanya. Ni jambo gani ambalo unaweza ukafanya katika hayo uwe kama unamfanyia Mwenyezi Mungu. Na ukianza leo utaanza kuona tofauti, kwa sababu hata mtu akikutukana utaelewa, mtu akikudhulumu utaelewa, vitu vingi sana utaelewa. Na amini usiamini, sio unyonge, ila itakufanya uwe bora zaidi. Utakuwa bora sana na hautarudi nyuma tena. Sawa sawa. Na hamna muda mzuri wa kufanya mambo haya ukiwa kijana, unajitengenezea mapema sana kuliko usubiri labda mimi mpaka pana nisubiri nifike miaka 55, 60 ndio nitaanza kufanya mambo ya Mwenyezi Mungu. Huwezi jua. Na haya maisha yote yapo connected. Sawa sawa. Karibuni sana wageni, tuendelee pamoja. So this is the beginning of the second journey, kwamba huu ni mwanzo wa safari ya pili baada ya ile break ambayo tulikuwa nayo. So tuende pamoja. This is week 6 day 8.